CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Aliyekuwa mtendaji mkuu wa Bohari Kuu ya Dawa MSD nchini Laurean Bwanakunu na mwenzake wamefikishwa Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu na kushtakiwa kwa makosa matano yakiwemo kuitia mamlaka hasara na kuitakatisha fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.6. Mshtakiwa mwingine ni aliyekuwa mkuu wa lojistiki wa MSD Bykwaso Tabura. Watuhumiwa hao wamesomewa mashtaka leo Juni 5, 2020 na wakili wa serikali Faraja Nguka akishirikiana na Fatma Waziri na Sophia Nyanda kutoka katika Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Richard Kabate. Shtaka la kwanza ni la kujihusisha na genge la uhalifu ambalo ni kinyume cha sheria. Watuhumiwa hao wanadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Julai mosi 2016 na Juni 30, 2019 kwenye maeneo tofauti jijini Dar es Salaam kwa lengo la kujipatia fedha. Shtaka la pili ni kuisababishia mamlaka hasara ambapo watuhumiwa wote wanakabiliwa na kosa hilo. Inadaiwa kati ya Julai mosi 2016 na Juni 30, 2019 maeneo ya Keko jijini Dar es Salaam kwa pamoja watuhumiwa hao walisababishia MSD kupata hasara ya shilingi bilioni 3.8. Shtaka la tatu ni matumizi mabaya ya madaraka na kwamba shtaka hili linamkabili Bwanakunu ambapo inadaiwa kati ya Julai mosi 2016 na Juni 30, 2019 maeneo ya Keko jijini Dar es Salaam kwa makusudi ametumia vibaya madaraka yake kwa kuwalipa wafanyakazi wa MSD shilingi bilioni 3.8 kama nyongeza na mishahara na posho bila kuidhinishwa na Katibu Mkuu wa Utumishi. Shtaka la nne linawakabili watuhumiwa wote wawili ambalo ni la kuisababishia mamlaka hasara. Inadaiwa kati ya Julai mosi 2016 na Juni 30, 2019 maeneo ya Keko jijini Dar es Salaam na maeneo mengine nchini kwa pamoja walihifadhi vibaya dawa na kusababisha zisiweze kutumika, kitendo kilichosababisha mamlaka hasara ya shilingi 85 milioni. Shtaka la mwisho ni la utakatishaji fedha haramu na wakabili watuhumiwa wote ambapo inadaiwa kati ya Julai mosi 2016 na Juni 30, 2019 maeneo ya Keko jijini Dar es Salaam kwa pamoja walijipatia shilingi bilioni 1.6 wakijua ni zao la matendo ya uhalifu. Upelelezi wa shauri hilo hujakamilika. Hakimu Kabate amesema kuwa watuhumiwa hao hawatakiwi kujibu chochote kutokana na mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo, na kesi hiyo imeahirishwa hadi Juni 19 mwaka 2020. Habari hii imeandaliwa na Dennis Mtima na mimi ni Grace Kuni, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Instagram na Facebook ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi, Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.